Ish ma shi'ta fa innaka mayyit, ishi utakavyo, lakini ipo siku utafariki, utaondoka katika huu ulimwengu. Ndugu yangu katika imani, ukitazama ujumbe huu adhimu utaona jinsi gani Muislamu anatakiwa awe mwenye kufanya maandalizi ya kutana na Mola wake. Aya ya mwisho kuteremka ndani ya Qur'an kama ilivyokuja inda al-Bukhari, hadithi ya Bara ibn Azib, aya wattaqu yawma turja'una fihi ila Allah. Aya hii ndugu zangu, kitazama, Allah anasema wattaqu yawma turja'una fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo mtakayorejeshwa kwa Allah. Tahadharini, iogopeni siku ambayo mtakayorejeshwa kwa Allah. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Ingelikuwa kufa mtu anakufa tu, ingelikuwa ni jambo lilokuwa jepesi, lakini kuna kisimamo. Kisimamo hicho Allah subhana atakuja kuwahukumia wanadamu na viumbe wote kwa uadilifu. Thumma, kisha, wattaqu yawma turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, kisha kila nafsi ikalipwa kwa yale ambayo ilikuwa imeyachuma, hali ya kwamba haitodhulumika kwa lolote. Wanazuoni na masalafi ridwanullahi alaihim, akiwepo Ibrahimu Taimi alayhi rahmatullah, anasema shay'ani qati'an ladhata dunya, mambo mawili nikiyakumbuka yanaondosha kabisa ladha ya maisha ya ulimwengu. Nikikumbuka mambo mawili yananifanya ladha ya maisha ya ulimwengu inanitoka kabisa. Dhikrul maut, napokumbuka kwamba ipo siku malakul mauti atakuja kunitoa roho yangu, nitakuwa kwenye hali ya namna gani? Allah atakuwa mwenye kuniridhia au atakuwa mwenye kunihasirikia? Itakuwaje siku hiyo? Anasema nikikumbuka hali ile, ladha ya starehe ya ulimwengu inanitoka kabisa. Lakini walwuqufu baina yadayhi Allahi subhanahu, nikikumbuka kusimamishwa kwenye mahakama ya Allah, raha yote inanitoka. Ya Muhammad, ish ma shi'ta fa innaka mayyit, ewe Muhammad, ishi unavyotaka, lakini ipo siku utaondoka, utakufa tu. Ndiyo maana ndugu zangu katika imani, utaona hata mitume wa Allah walikuwa wanamuomba Allah awape mwisho uliokuwa mwema, kwa sababu mauti hayana budi, kila mmoja yatampita.